Niambie.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Za nyumbani.
Ah, nyumbani ni nzuri tu, ni kwema. Oh, unatoka wapi huko? Unatokea wapi?
Nimetoka shule kumsindikiza Moze.
Ah, sawa. Sasa mama, mimi nilikuwa nataka tu nikuulize.
Niambie.
Ah, kaka Tobi yupo nyumbani?
Ndiyo yupo.
Ah, ni mzima? Sawa, mimi nilikuwa nakuulizia tu hivyo. Ah, kwa hiyo.
Haya. Huyu binti kwa mzee Magembe huyo anamuulizia Tobi. Tobi naye kutwa kwa mzee Magembe. Hapa kuna kitu chini ya pazia.
Ah, shemeji.
Shemeji.
Ah. Bana ni kama zari.
Ehe.
Yaani huu mguu ulikuwa nyumbani kwako naelekea kwako hapo. Ila kwa sababu Mungu ni mwema. Ah, bora. Kwanza vipi habari yako?
Kwa kweli shemeji yangu ni salama, sijui wewe.
Wapi tena asubuhi asubuhi?
Nenda kwa Bibi Mariam pale kuchukua miogo.
Ah, sasa shemeji bwana, mimi niongee tu moja kwa moja. Ah, nilikuwa nataka kwanza tuzungumzie habari za rafiki yako Lizi. Lizi kiukweli nakumbuka hapa nyuma aliugua, katikati hapa aliugua. Kwa hiyo sikuenda kumwangalia wala kumjulia hali. Kwa hiyo hatua ilipelekea mpaka hatua yeye kunichukia sana. Na isitoshe mengine mengine yamepita mengi mengi hapa. Lakini sasa nimeona kwamba yule Lizi ni mpenzi wangu. Alafu pia bado ananipenda. Bila shaka unajua wewe mwenyewe rafiki yako anavyonipenda. Sasa mimi nimejaribu kuangalia kwamba nifanye nini. Nimeona kabisa kwamba mtu wa muhimu na karibu naye ni wewe. Nimeona kwamba nikutumie shemeji, angalau nikuombe uende kwa Lizi rafiki yako kumwombe msamaha kwamba mimi kama Nation kweli nilimkwaza, naomba samani yaishe. Sawa, mwambie bana kama vipi nisamehe, mimi ni mwanadamu nilipitiwa. Naomba msamaha nisamehe pia. Na kama itawezekana pia tuonane naye. Mimi bado namhitaji. Kwa shemeji kaniombee radhi mimi kwa rafiki yako anisamehe. Bado nampenda mimi mwenzio. Si unajua rafiki yako anavyompenda mimi. Kwa mimi shemeji, lengo langu mimi ni hilo. Langu moyoni ni hilo.
Sawa shemeji yangu. Kuhusu swala la Liz, mimi nikutoe hofu. Yule ni rafiki yangu, nitaenda kuongea naye na ataelewa. Lakini pia shemeji, mimi mwenyewe nilikuwa na ya kwangu moyoni kuhusu juu ya Masanja. Masanja rafiki yako huyu mchota maji. Unajua shemeji, mimi Masanja nilikuwa simpendi kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye namhitaji mimi. Lakini yule mtu amegoma kabisa kunielewa. Hivyo basi, nahitaji uende kwa Masanja ukamueleze juu ya hisia zangu. Yaani nampenda sana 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 sana. Mno. Yaani sasa ninachomaanisha shemeji yangu, yaani nahitaji awe mume wangu, niwe mke wake. Nahitaji tutengeneze maisha mimi na yeye. Maswala ya pesa sasa hivi nilivyoona tutatafuta tu tukiwa wawili. Au shemeji yangu wewe unaonaje?
Shemeji, yani hapo bado sijakuelewa vizuri. Umesema Masanja unampenda, yani sio hivyo? Yaani rafiki yangu Masanja unamuelewa. Unajua hii swala Masanja alikuwa ni mtu kama vile ambaye ameshachizika juu yako yani. Analia tu kila siku. Alishakunifuata siku moja pale nyumbani. Analia kuhusu wewe, oh si nini Tausi. Sasa kwa hii habari hata kama ulimkosea mimi ninavyojua anakupenda ule mtu. Tufanye kitu kimoja. Hii ni kama changing game. Wewe nenda kwa Lizi kaongee naye. Mimi nipambane kwa ajili yako, kwa ajili ya Masanja. Nitaongea naye Masanja. Ule anishindi. Pambane naye tu vizuri, mimi niongee naye. Alafu tukonana tena mara nyingine ya pili, nipe taarifa za Lizi, mimi nipe taarifa ya Masanja.
Basi sasa shemeji yangu, ngoja kwa kuwa umeniambia hili swala, ngoja niende moja kwa moja hadi kwa nani? Kwa Lizi. Mimi najua mpaka kama ni kesho au jioni tukionana, mimi nitakupa mrejesho kamili.
Sawa shemeji, tutawasiliana basi.
Basi utamwangalizia nani ya ndizi hapo jirani yangu pale, na yeye alikuwa anahitaji.
Ah, nani ile?
Jirani yangu ile pale pembeni pale.
Ah, ule mama mshangazi, nataka mama mshangazi. Sawa mama shemeji, hamna shida.
Aya.
The Black Beauty baby. Hey, yeah, yeah.
Your black culture.
Naisi naota, sijui nipo usingizini. Hii. Hey, hivi mapenzi ni nini? Yamenikaa koni, sielewi. Hey, hivi mapenzi ni nini? Yamenikaa koni, sielewi. Hey, hivi mapenzi ni nini? Yamenikaa koni, sielewi.
Lizi. We Lizi.
Hey, hivi mapenzi ni nini?
Lizi.
Yamenikaa koni, sielewi. Mapenzi yamenipa kitu nyumbani kama nyaka.
Lizi mdogo wangu, sina kuita lakini.
Nakusikia.
Yaani unalia nini mdogo wangu? Ambacho toka jana mimi nakuuliza mama unalia nini? Haunijibu. Ni kwa nini lakini? Umepatwa na nini? Niambie basi mimi.
Nasho kaniacha. Kibaya zaidi, kanifukuza kama mbwa, kisa mwanamke mwingine. Na mimi roho inaniuma.
Nyamaza sasa. Sasa hicho ndo kinakufanya ulie mama. Hebu niambie vizuri, yani ikakuachaachaje? Mimi sikuelewi mpaka hapo yani unapokuwa unaniambia hivyo.
Hata mimi sielewi kama ambavyo uelewi wewe. Dada, mimi roho inaniuma. Mimi naomba unisamehe kwanza. Nisamehe sana dadangu, maana mimi nilikukosea kiasi kikubwa. Nakumbuka hata kauli ya marehemu baba aliwahi kuniambia kwamba hata kama nikija kupata mwanaume wa kuishi naye, basi nisije nikagombana na ndugu yangu kwa sababu ya mwanaume, wala nisije nikagombana na mume wangu kwa sababu ya ndugu zangu. Dadangu, mimi nimekukosea.
Nyamaza basi, nyamaza mwanangu, nyamaza eti. Nyamaza chakulia sasa, sawa? Hebu achana na hayo mambo, maisha mengine yaendelee.
Odi. Odi. Ulizi.
Sumu ya penzi tayari nisharamba, sasa taratibu inanichukua. Maumivu ya mapenzi ni kweli yanauma, yanatesa, nabaki nalia. Labda wangu moyo ungekuwa kitabu kizuri, ningekupa usome.
Oa Masawe.
Niambie babangu.
Vipi?
Kama kawaida jomba.
Shwari.
Yaani kila kitu kimekaa safi.
Oa, sama Masawe.
Niambie jomba.
Kuna mchongo mwanangu nataka tuucheze.
Acha.
Si unakumbuka yule dada mgonjwa pale?
Yule mgonjwa dada yule.
Eh.
Nakumbuka vizuri sana, namjua vizuri.
Yule dadake sasa. Kuna maneno mwanangu nimesikia.
Wacha se babangu wewe.
Wakumbuka siku zile kaniambia kwamba sijui ndo shemeji nini.
Ndo nikakumbuka nikauliza vile jamangu afu kakataa wewe.
Sasa iko hivi, yule dadake kuna maneno nimeyasikia.
Wacha babangu.
Sawa, kwamba ananitaka mimi.
I see.
Sawa. Sasa mimi nataka nimchunguze zaidi.
Aha, nakusikia sasa, niambie vizuri nikuelewe. Haya nipangilie.
Oa, yule dada yupo serious. Anahitaji kuishi na mimi. Sasa kuna mchezo hapa nataka tucheze. Nataka uende pale nyumbani kwao.
Ehe.
Ukamwambia yule dada kuwa mimi naumwa.
Niseme unaumwa kabisa sana.
Mwambie nipo hoi.
Da.
Aje kunitembelea nione, sawa?
Si wewe sema lakini tunampima, lakini wewe uumwi jamangu.
Tunampima akili, sawa, tunampima. Mimi siumwi.
Haina shida babangu.
Ukishamwelekeza vile, mwambie mimi nahitaji uwepo wake aje kuniona.
Niseme unaumwa.
Mwambie nipo hoi.
Yaani wewe binti tabani vile ujitambui.
Yeah.
Mimi nafanya kama unavyoniambia wewe.
Okay, poa, fanya hivyo.
Basi haina noma jamangu, mimi nitakuletea majibu baadaye amechukuliaje yeye.
Haya, poa.
Haina noma.
Mwanangu Tobi, Una mambo wewe mwanangu.
Lizi.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, mzima.
Nzima za siku mbili tatu.
Za siku mbili tatu bana ni mbaya.
Mbaya wake.
Shoga yangu nilikuwa naumwa hata kuona sura yako hapa jamani, sio vizuri.
Shoga yangu, hayo tu tusameane. Maana mimi mwenyewe unajua mambo mengi. Lakini hata dada yako hakunipa taarifa shoga yangu.
Haya sawa bwana. Karibu.
Sawa. Mimi nilikuwa napita hivi, naenda kule kuchukua miogo kwa yule bibi yule chini. Si ndio nikakutana na shemeji?
Shemeji? Shemeji tena?
Shemeji huyu Nashon. Tukakutana naye tukasalimiana vizuri. Akaniambia kafikishe taarifa kwa Lizi, mwambie mimi nampenda, anisamee, sikuja kumuona.
Ishia hapo hapo. Tausi bila taheshimiana sana.
Ndio maana nimekuja.
Unaniheshimu?
Sana tu.
Basi mama punguza kamdomo. Sawa. Naomba labda yani nikupe tu taarifa, sawa? Kamwambia huyo chizi huyo, sawa? Huyo kichaa. Sawa? Sasa mimi malaya. Mimi malaya, si danga. Akanifukuza kama mbwa. Atambue kuwa dunia waga inageuka. Leo kwangu, kesho kwake. Kwa kweli.
Lakini shoga yangu wewe unanipa mapi?
Kama ni ex mtamu sio kwa namna hii. Mimi sipashi vipolo. Sawa? Hicho kisha chacha. Mwachie mwenye nacho. Tena kamwambia akome. Ako? Akikutana na mimi barabarani anione kama dada yake, sawa? Si unanielewa?
Nakuelewa, lakini unajua unanichanganya unavyoniambia kwamba sijui masuala ya nini, kukutukana wewe malaya sijui nini. Mimi hayo yote mimi siyajui shoga yangu.
Mama, ndo nimesha kujibu mimi kama mimi. Mfikishie taarifa huyo nguruwe, mwambie akome. Si unanielewa? Unanielewa? Au niongee labda kizungu au niongee kilugha changu ndo unielewe labda.
Nakuelewa, nakuelewa shoga yangu.
Ndo hivyo. Tausi. Tusije tukaelekea kuvunjiana heshima. Siku nyingine akikuagiza uje hapa. Hapa. Sawa? Kwanza hakuna alichosahau kwangu mimi. Alafu mwambie mimi nimeshapona. Ilikuwa ni kwa muda tu. Si unaelewa? Kwanza naomba usinichafulie simu.
Ah, shoga yangu mimi sije kuharibia siku yako.
Naomba uondoke.
Haya sawa, nitakuja siku nyingine.
Siku nyingine ukaniletea taarifa gani?
Jamani, sasa mimi si shoga yako tutakuja kupiga story au?
Story nyingine naomba niletee. Ila taarifa za huyo nguruwe peleka huko.
Haya sawa, sasa baadaye.
Odi hapa. Aisee, odi humu ndani.
Karibu. Kama sawa, karibu.
Asante sana.
Sawa.
Maraba, umeshapona eh?
Namshukuru Mungu najisikia vizuri. Karibu.
Asante. Sasa nilikuwa na shida na yule dada yako, unaweza ukanisaidia kidogo nikamwita nikazungumza naye jambo?
Darisa, dada. Darisa. We naye. Najikuta keki unaitwa.
Na nani tena? Ah, kama sawa.
Habari yako aisee?
Salama, karibu.
Asante za siku nyingi.
Nzuri tu.
Aisee, mimi sina muda wa kukaa sana hapa, naomba niweze kuzungumza na wewe jambo hapo kwa udogo sana.
Kwani hatuwezi kuongelea hapa?
Hapana, hii ni jambo langu mimi na wewe, naomba kidogo tu tusogee pembeni tuweze zungumza.
Sawa. Walizi?
Be.
Nakuja.
Poa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa nimetumwa na Tobi. Nimemkuta ni hiyo hali anaumwa. Atetemeka mithili ya jenereta.
Ehe, yani Sawa, umekuja kuniambia yani
Naomba nikuchukue saizi hapo tuondoke tuende ukamwone Tobi aisee. Anatia huruma mamangu.
sasa kama sawe mimi kwenda kuona Katobi siwezi.
Niambie mamangu.
Kama unavyojua nanilii sheria za hapa kijijini, siwezi kwenda babangu.
Unaenda kumwona na kumtia moyo tu mgonjwa atetemeka yule nusu kufa yule.
Yaani hapo cha kufanya kwa vile mimi siwezi kwenda, ninaichi hapa kisimu changu. Sasa nilikuwa naomba hichi kisimu ukakiuza alafu mpelekee hata dawa.
Yesu na Maria, unataka kuuza simu?
Ndiyo, sina hela sasa nitafanyaje hapo siwezi kwenda.
Sasa nitauza shingapi mamangu?
Hela yoyote tu utakayopata basi wewe uza mpelekee dawa.
Ngafo ngastuka. Basi kwa sababu unasema hivyo, mimi nitakuwa sina chaguo lingine zaidi ya hicho ulichoniambia mwenyewe.
Hii hapa.
Sasa mimi nitaenda nitauza au nitamshirikisha tuuze tununue hiyo dawa unasema, alafu nitampa.
Asante kama sawa, lakini msalimie sana ukifika.
Kiru. Aisee, hii imekuwa kubwa kuliko kwangu. Basi mimi sikupotezee muda, naomba niende.
Haya, shukuru.
Haina shida, inauma. Yaani wanasema bado robo saa tu ikufe.
Mungu amlinde kwa kweli.
Mama Zamida. Samahani sana mamangu, maana nilikuwa nakuletea maji kabisa, lakini sasa nimepata ajali kidogo, kwa bahati mbaya nimepamiana na kwama, sasa likawa limepinda lingi. Kwa hiyo nimepeleka kwa fundi, lakini maji nakuletea tu muda si mrefu, kama dakika 30 40 nitakuwa niko hapa.
Oi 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 Masanja.
Mama. Oya vipi?
Fresh mwanangu.
Mama. Aya, nawai mamangu. Haya.
Vipi mwanangu?
Shwari.
Naona simu za madili hizo mwanangu.
Huyu mama bwana aliniagiza maji toka asubuhi. Sasa kipindi narudi kutoka kisimani nikapishana vibaya na kwama, lingi langu likawa limefanyaje, limepinda kidogo. Kwa hiyo nimelipeleka kwa fundi, yuko anarekebisha, ameniambia kama dakika 30 nitakuwa kashamaliza kulisuka, nipeleke maji. Sasa ndio maana mama ananipigia analalamika, oh, umenidanganya sijui. Nikamwambia hamna, nakuletea.
Sasa mwanangu, mimi wakati nakuja njiani ninakuja naimba bonge la wimbo. Wimbo mmoja hivi jamaa nita Bendi Paul yule. Wimbo nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai.
Hadi mwisho wa uhai.
Unajua kwa nini? Leo nimekuja nimevaa joho la ujumbe.
Sasa unapozungumzia Joho ujue unakuwa unafanya nijisikie hamu ya kutaka kujua nini ambacho umekuja nacho. Twende kwenye point.
Bwana, yani ile ndoto yako wewe, mawazo yako ya kila siku unalialia, unawaza unafanyeje, hatimaye leo basi Tausi. Tausi